Wewe kaka unalewa tu. Mwenzio kila siku nahangaika. Kila siku nakwambia kaka nisaidie na mimi nipate hela kama ulivyokuwa nazo wewe hapo. Ah, unazingua bana.
Ah, kwa hiyo mdogo wangu, Mara ngapi nishakwambia kuhusu kunifuatilia mimi na pesa zangu? Nishakwambia mdogo wangu, Achana na hizo purukushani purukushani zako. Mimi nilishakutangulia, nimekuambia fanya kazi, hutaki. Haya sasa, unataka kujua mpaka pesa zangu napataje? Hivi nikikwambia hapa kuhusu pesa zangu ninapozipata, utaweza kweli kuvumilia masharti? Hivi mjomba, unadhani mabosi matajiri wanaenjoy wanafanya kazi za halali? Hizo pesa wanazozipata na kuzihangaikia, unadhani zinashikwashikwa tu hovyo?
Wewe kaka na wewe fanya hivyo basi na wewe, mimi nitafanya chochote utakachokitaka na mimi nataka nitajirike kama wewe bana.
Kwa hiyo mdogo wangu, na wewe umekuwa unataka uingie katika vinjia vyetu vya halali, Unataka na wewe ufanikiwe. Je, utaweza masharti mdogo wangu?
Kaka mimi masharti naweza. Wewe una mapete yote anakwambia nipe hata pete moja hautaki. Zote hizi hebu angalia sasa. Sababu nipe moja hautaki.
Shida utaweza?
Kaka naweza na ndio maana nimekuja kukwambia. Unalewa tu hata mdogo wako hujui anafanya nini.
Sawa. Kwa vile umetaka kujua kwamba pesa zinapatikanaje, unataka ujue utajiri ulivyo, watu wanavyotajirika. Haya, ngoja nikuonyeshe. Na kwa vile umenikuta nimechangamka, niko vizuri, hamna shida, kuonyeshe.
Si ndio hayo sasa mambo kaka naye. Si ndio mambo, si ndio kama nilikuwa nataka.
Umeniona siku zote nilikuwa sivui miwani. Haya, leo nimekuvulia miwani live. Haya, niangalie usoni. Utaweza kutoa jicho lako moja ili upate mabilioni ya hela?
Semaje kaka?
Utaweza kutoa jicho moja upate mabilioni ya hela?
Ah, kaka hapana. Mimi siwezi. Natoaje jicho?
Kwa vile umesema, ngoja nimpigie mganga hapa nitoe jicho. Haiwezekani, ushajua kuhusu siri zetu, inabidi utolewe jicho. Umesema unaweza, ngoja nao nikutoe jicho na chupa.
Ah, kaka hapana kaka mimi siwezi.
Na kutoa jicho na chupa ili ufanikiwe.
Ah.